Ilikuwa ni kwamba is to bring equality, kwa sababu huyu nayo Saddam alisema kwamba men and women are equal by nature. Yeye ndo alivyosema. Umeshaona? Sasa ndo akaja kwenye hiyo concept ya freedom to men, for men too. Yaani wewe unafika nyumbani wewe mwanaume, you have every burden from every angle kwenye hii familia. How you just imagine how would you feel? Unaweza kuikimbia ile familia. Sasa the fourth concept ni kwamba akasema equality and religion. Unajua kwenye upande wa dini mpaka sasa hivi baadhi ya kwenye upande wa dini wanawake wengi bado rights zao ziko chini. Kwa hiyo kipande na yeye akaongelea kwamba wanawake na pia wawe wapate wawe considered sana kwenye upande wa dini, umeshaona. Lakini equality anahisi maana ya equality na sasa hizo ndio concept nne ambazo alizielezea huyu Noel A. Sadoway, huyu mwanamke alisema hizo ndo zikitumika ndio feminism. Sasa concept yake change the society. I think I'm clear of that concept ambazo nimezileta hapo. Basi that's what I have.
Okay, shukran sana Kabonas. Nimeona Grace umekaa muda mrefu. Grace, unaweza ukaingia.
Thank you. I think in the end yani ni lazima tufike conclusion, and mimi ni make my conclusion now kwamba feminism has both negative and positive sides. It has been very developmental but also very destructive. And one of the destruction ambayo feminism is imeleta ni hichi kitu tunachokizungumza hapa sasa hivi. This is called polarization caused by feminism as kwamba feminism haijaleta 50-50. Tumezisikia hizi bonus alizoelezea hapa, hata Gideon ametuelezea kule mwanzo. Hamna sehemu kwenye feminism of all theories of all four waves wameandika kwamba a man should give and a woman should give by the meaning of 50-50. For me, I think the matter of provision, it's about fair agreement between partners. Tukizungumzia 50-50, there are a lot of 50-50s. Kuna financial 50-50s, lakini tuna labor 50-50s. Sawa, mwanamke atatoa huo mshahara wake. Will you go with me to labor? No. Will you be there wakati wa childbearing? No. Nikikwambia sasa hivi uoshe vyombo? No. Hata tu mamako akikukuta unaosha vyombo kwangu, ndo wataanza kusema sijui amelogwa, sijui amenini, sijui amenini and stuff like that. So when it comes to provision kwenye family, it's about, I mean, agreement kati ya partners. Sisi tutatoa 50-50, tutatoa 70-30, mimi nitatoa kila kitu, wewe chako go and spend and vitu kama hivyo. Kana kwamba feminism haijaleta 50-50. 50-50 inaletwa na sisi na thoughts zetu kwa namna tunavyo receive feminism kwenye akili zetu. So by conclusion, kuhusu swala zima la provision, kama mwanaume yeye feels like anaweza akaprovide kila kitu kwenye familia, then well and good, it's good. A woman should be nurtured. Lakini tukizungumzia swala ambalo Ignacio ameongea kuhusiana na western countries feminism na African countries feminism, it's not the same and difference comes kulingana na hichi kitu tunachobishana sasa hivi. Tanzania, especially Tanzania, wanawake hatutaki kutoa anything kwenye family ambayo ni one source of poverty kwenye families. Kana kwamba unakuta mwanaume analemewa na majukumu, yeye ndo aprovidie familia yake, aprovidie wazazi wake, sometimes hata wazazi wa mke wake, kwa sababu base ya provision imekuwa upande mmoja ambao ni wa mwanaume tu. So I think we should take feminism as equal opportunities kwa mwanamke na kwa mwanaume, lakini ikija kwenye family tuwe tuna ushirikiano mzuri ili tusaidie sisi wa Tanzania na wa Afrika tuendelee kama other countries, especially when it comes kwenye family provision na mahitaji mengine. Thank you.
Okay, shukran sana dada Grace. Naona Salum umekaa muda mrefu. Salum, unaweza ukaingia.
Samahani, mimi nilikuwa na swali moja kwa dada yetu Rachel. Let's say ameolewa, yuko kwenye successful marriage. Ikatokea mume wake amefukuzwa kazi. Je, like akachukua muda yani kutokurudi kwenye kazi. Sasa like itabidi yeye a step up au anasaidia familia wakati mwanaume wake hana kazi. Je, Ataacha kumheshimu kwa sababu yeye ndo anakuwa ana provide kwenye familia kila kitu, ataitoa ile heshima ya mume wake au vipi? Hilo ndio swali langu.
Okay, asante kwa swali. Dada Rachel, unaweza ukajibu kwa dakika moja tukachagua na wengine. Rachel, unaweza ukaingia.
Sawa, kwa sababu familia ni ya kwetu wote na yeye muda huo yuko kwenye crisis, mimi nita step up kusaidia familia kwa sababu mpaka tupo wote inamaanisha kwanza alikuwa previous, kabla ya kufukuzwa alikuwa ana play part zake vizuri, responsibility yake alikuwa ana play vizuri. For the break time ambayo ameanguka nitasaidia, ila inabidi awe anaonyesha kwamba ana ile intuition ya kutafuta mechanism to fix that problem as soon as possible. Hata kama hajapata kazi kwa muda huo, ila aonyeshe kwamba ana jitihada ya kutafuta though anakosa, na akipata aonyeshe kwamba niko tayari kurudi kuplay responsibility zangu kama mzazi. Exactly.
Okay, kaka Ignacio unaweza ukaingia. Ignacio.
Yeah. Ya kwanza, point yangu ya kwanza ni kuwa kuna hii point iliongelea kuhusu population ya dunia, nataka ni correct hapo hivi. Kutokana na statistics sasa hivi zinavyosema ni kwamba wanaume tuko wengi. Yaani wanaume tuko wengi kuliko wanawake. Statistics zinasema kwamba men's wako 50.3% na women wako 49.7. Unaweza mkaingia Google hapo mkasearch population ya dunia. Narudi kwa Rachel hapo. Rachel amesema kwamba huyo mwanaume akipata crisis hivi na hivi yeye atatake position, sio? Ila kwenye kumnukuu amesema asikae sana, yani as soon as possible arudi kwenye position yake, yani ni kwamba atamvumilia ila ni kwa miezi miwili mitatu au hata ni wiki mbili tatu. Hebu hapo make clear, yani ni unamvumilia kwa muda gani, au assume ni ikawa ni ikatake 2 years, ikatake hiyo hiyo utaweza kuvumilia au unaweza ukahandle? Hebu make it clear kwenye soon as possible hapo, hebu make clear. Asante.
Okay, Rachel unaweza ukajibu haraka haraka kidogo.
Asante. Soon as possible inaweza hata ikawa miaka 10 kwangu mimi, ila yani kama ulini quote vizuri, nimesema aonyeshe jitihada za kutafuta as soon. Kutafuta sio kupata, ila at least hata kama una kazi uonyeshe jitihada. Mimi daktari, wewe unauza machungwa, umekosa ni yani, uonyeshe jitihada, sio lazima upate, ila uwe una nia ya kufanya. Asante.
Asante. Naona Bonus umekaa muda mrefu. Bonus unaweza ukaingia kwa dakika moja.
Kwenye swala la nanili la unaloliongelea la swala la ndoa, kwa mfano kama Rachel alivyokuwa anasema, unajua kuna vitu vinne ambavyo vinasababisha, according to research, vinavyosababisha divorce kwenye ndoa mara nyingi. Na mfano sasa hivi ukiangalia feminism pia imechangia, lakini vitu vinne ndio vinavyosababisha kwa rate kubwa sana according to the research. Na hivyo vitu, kitu cha kwanza ni mawasiliano, yani communication. Sasa at that moment unapokuwa kwenye ndoa, of course mimi sio mtaalamu wa ndoa, lakini kitu cha kwanza ni communication, cha pili ni fedha, cha tatu ni maybe usaliti, I don't know. Kitu cha nne ni lack of commitment. Kwa hiyo sasa Rachel alichokuwa anakisema hapo, anachokiongelea kwamba mtu maybe anaweza akamvumilia kwa siku ngapi hizo, I don't know, siku 10. Sawa, lakini yani ndoa ni maelewano, yani huku mimi sijui, lakini ambao kwenye ndoa humu watasema ndoa ni maelewano. Mimi siwezi kaongea miaka 10, miaka miezi 3, miezi 2 sijui, lakini ndoa ni maelewano. Huko mambo ni mengi kwenye ndoa, unaweza ukafika huko kukuta mambo ni tofauti na how you expect. Oh, mimi naweza nikaishia hapo.
Okay, shukran sana. Ndo mambo ni mengi, sawa. Kaka Brian Pasco, nimekuona umekuja hapa, unaweza ukaingia.
Shukran. Habari za saizi wote. Mimi naweza nikasema labda hii feminism ni imeleta impact kubwa sana kwenye dunia, na mimi ni mmoja ya active feminist kabisa. Ni vile tu naona watu wengi mnavyokuja kuinterpret feminism mnakuja kuleta beliefs za kwenu kama kwenu. Sana sana naona kuanzia wimbi la feminism lilivyoanza, wengi wanaume Walikuwa wanahusisha tu provision about money. Kila mtu ukimgusia kuhusiana na feminism, oh, anaona kama kwa nini awe na haki sawa, yeye anatoa hichi, anatoa hichi. Mimi nahisi provision sio feminism, kwamba kusema sijui kwenye familia kwamba mimi na provide, kwamba ni mwanaume, kwamba unalipwa sawa na mimi nalipwa sawa. Hapana, kama mimi napenda kuspoil my woman, hiyo ni mimi, sawa, hicho na ni mwanaume ndio anatakiwa awe hivyo. Hii mambo ya kuja kusema kwamba sijui 50-50 kwenye family, 50-50 kwenye provision, kila sehemu nini, hizi zote zieleweke, kwa sababu wanaume wamekuja kufeel kama insecure. Kwa nini awe na haki sawa? Kwa nini alipo sawa? Kwa nini afanye hichi? Hapana, ni kitu ni very wrong, sababu ukisema sijui kwenye mambo ya kazi hivyo, unadhani kipindi cha zamani, labda tuseme kipindi cha World War, tunasema jeshini kwamba kwa nini unadhani kuna wanawake walikuwa hawai enroll kwa sababu gani? Walikuwa mwanamke akitaka kuwa enrolled lazima wewe mwenyewe utaona can you fight, mtu anaanza kumjudge, kan atafanya hichi, atafanya hichi. Hivyo vitu vyote vilikuwa vina rise, hata mambo ya oil vina rise kama hivyo, kani katika kila kitu. Kwa hiyo hizi feminism zimekuja kuleta equality kama kisehemu kama hizo, umeona eh? Ila kwenye mambo ya provision, mkianza kuleta feminism kwenye mambo ya provision kwenye family, hapana. Kwenye family is all about decision making. Unakuta kila mwanaume ndo ana nguvu, kila hichi hichi hichi. Kwa hiyo yani kwenye family msilete about provision, msilete about 50-50, msilete about what. Hiyo nahisi ni jukumu la mwanaume yeyote kufanya hicho kitu. Nahisi hata ukija kwenye mambo ya religious ni hivyo hivyo, ila mimi ndo nasema kama kitu kama hicho. Asanteni.
Shukran sana kaka Brian, mawazo mazuri sana katika jamii. Nimeona Grace pia umekaa muda mrefu, unaweza ukaingia.
Ha. Kwanza Brian, nidai soda kwanza. Brian ameongea vizuri. Feminism didn't bring 50-50 and stuff. Mambo ya family provision, that's a decision ambayo familia mnatakiwa muifanye nyie kama familia, kwamba nyie mtaenda 50-50, mtaenda 70-30, huyu atanunua chumvi, mwingine atanunua nini, atalipa ada hivyo. So Brian, big up sana. Kwa hiyo nimesahau hata nilichokuwa nataka kusema, naomba nikikumbuka nitakisema.
Sawa sawa, asante. Kaka Gideon, unaweza ukaingia.
Na, mimi ningeomba niongee kwanza nimwambie Brian. Unajua Brian kaongea jambo zuri sana, ila tungekuwa hamna feminism ilikuwa ni jambo zuri sana. Ila sasa ubaya kuna feminism, ndio maana linakuwa jambo aliloliongea Brian ni jambo baya. Nikisema nikiwa na maana ya kwamba feminism haikuleta 50-50, ila tunapozungumzia feminism and masculinity tunazungumzia matokeo ya kitu baada ya kitu fulani kuanza. Hatumaanishi kile ndio kilicholeta, ila matokeo yake yamekuja baada ya kitu fulani kutokea. Ilipokuja feminism ndio tukaona ugomvi wa familia, huyu anataka kutoa, anataka atoe 50, huyu anataka kutoa 50. Baada ya feminism kuja, hayo yote ndio yakaja, ila kabla ya feminism kuja hayo hayakuwepo. Kitu kingine nachotaka kusema ni kwamba sasa kama kweli mimi natoa 50, natoa na nahudumia familia, okay, tumewapa fursa wanawake, wanapata pesa, pesa zinaenda wapi? Basi tuwaambie wanaume wafanye kazi ili waendelee kupata pesa, wahudumie familia zao, kwa sababu kama nitatake all part, ndio sikatai, ni jukumu langu, nitatake part, nitahudumia kila kitu sawa, lakini kuna watu tumewazibia mshahara pale kukaa, ila tuna mwanamke ambaye anakaa alafu akija nyumbani hataki kuhudumia familia, kisa tu mimi ni mwanaume inabidi nihudumie familia. Kitu hicho.